Maana Mungu alikuleta kwa ajili ya hiyo ofisi. Kwa hiyo kuna waombaji, kuna wahubiri, kuna walimu, kuna wainjilisti, kuna wachungaji, kuna manabii na kuna mitume. Na kuwa mchungaji sio kuwa na kanisa. Unaweza kuwa mchungaji unachunga watu na huna kanisa. Haleluya. Unaweza kuwa mwalimu na unafundisha watu na huna kanisa. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wengine wanafungua makanisa kwa ajili ya tamaa. Anapoona mtu amekusanya watu kama hao anasema, Pastor Jackie anakula hela. Kumbe hana hata 100. Nenda ufungue kanisa uone kitakachokukuta. Utauza na nyumba kwa ajili ya hao waumini. Haleluya. Lakini mwenye upako wa kichungaji akisimama hata njia panda, watu wanavutiwa. Huyu mtu hata akiwa mpagani, akifanya kitu chochote watu wanampenda, wanamfuata tu, kwa sababu yani mtu abadilishwe, arudishwe tumboni, anazaliwa na hicho kitu. Kwa hiyo unapotoka hapa leo uumize kichwa kwamba huku duniani ofisi yangu mimi ni ipi? Kwa sababu hivi hautakuja kubarikiwa usipogundua ofisi yako. Mtu amesoma ni daktari, kisha ameenda gereji kutengeneza magari. Kuna mtu atamlipa mshahara? Hakuna faili lake kule gereji. Mtu ni rubani wa ndege, leo hii ni dereva bodaboda. Badala ya kuendesha ndege kwenda juu, anaendesha pikipiki. Mungu akiangalia anasema, kazi yote niliyofanya huyu kumwekea urubani ndani, apeleke watu wangu viwango vya mbingu, leo hii anaendesha bodaboda kwenye chumba cha maombi. Anaipiga bodaboda teke, wezi wanaiba. Yule mtu anasema ni shetani. Mungu anakutafuta ufahamu wako wewe uamke hapo ulipo ili uende kwenye ofisi yako. Kwa hiyo mama yote hapa ujitafute, hivi mimi ofisi yangu ni ipi? Haleluya. Hiyo ofisi nakwambia inalipa na change zinabaki. Ukiona unafanya huduma na katika hiyo huduma haujabarikiwa, iache. Hata kama ni muombaji unajifungia kwenye chumba, huna kazi yoyote, umefunga tu kwenye chumba, watu wa kukutunza, watu wa kukuhudumia, watu watatoa mafungu ya 10 kwako. Haleluya. Haleluya. Hizi kazi zingine tunafanya, lakini the best job ni ile Mungu alikuletea duniani. Halo? Mimi ni MC, mshereheshaji wa sherehe. Lakini nilikuwa napamba maharusi. Nasuka nywele kama hizi. Pata picha naweza kujisuka hivi afu nikikushika wewe itakuwaje? Hata ukinizimia taa na kutoa. Yaani hapa sasa hivi mkinichanganya sina nauli, nikaweka pale kiti nje, siku tatu naondoka zangu. Mwanamke lazima uwe mgodi unaotembea. Hata wakikuvua nguo wakakufunga kanga, ukisimama njia panda una hela. Sijui kama unanielewa wewe. Biblia inasema hivi, Mungu wakati anaenda kufuata kina Petro, walikuwa wanavua samaki usiku kucha. Mungu anataka mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi masaa 24 na hajaacha. Lakini hapa kuna watu wamefungua tu ka biashara, kaliposinzia ameshakapiga teka ameenda mtaani. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Biashara nakwambia ni mbaya. Sisi tumeokoka. Mahali ambako watu wameshindwa kufanyia biashara, wewe ndio unatakiwa ufungue pale biashara isimame. Halo? Halo? Tunatakiwa tuwe na maarifa. Lakini shetani anavyotufanya ni kama hivi. Si unaona huyu kama ni mbunge? Anaweza akaja kuomba kura kwenu na msimpigie. Na mkapigia wengine ambao utaenda ofisini kwao na wala wakujali na wala wakujui. Unajitapeli peke yako. Akili mkichwa hamna. Unawaza utamfaidisha. Mataifa wanampigia afu unamkuta kwenye kiti. Sasa hauna tena confidence. Hauna tena nini? Maana hata yale maneno uliokuwa unayasema aliyafanya nini? Aliyasikia. Utaenda kuomba msaada. Sasa turudi kwenye nafasi zetu. Ukiipata ofisi yako mshukuru Mungu. Yaani huo unaimba, uende upya uombe. Umwambie Mungu nakaa magotini nataka kujua mimi ni nani. Kuna waimbaji wengi ni wainjilisti. Kuna waimbaji wengi ni wachungaji. Kwa sababu kila mtu lazima aimbe, maana mbinguni tunaimba tu. Haleluya. Kwa hiyo kila mtu ukitoka, yani umaskini unaupata kama hujawahi kuingia ofisini. Ina maana wewe ni mtembezi, yani unatembea tu kwenye ofisi za watu unazurura. Kwa hiyo ukikuta mtu amepokea mshahara anakupa 200, unaendelea. Ukikuta mtu amepokea, ingia kwenye ofisi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na MC, nilikuwa na duka la nguo za watoto, nilikuwa na daradara, daradara ndio bisi.
Lakini sio kitoyo cha kubebea mizigo, mimi huyu huyu na saruni, vyote vile. Nikianza kufanya kazi masaa 24, narudi ndani nakaa hivi, nikiamka nabadilisha nguo natoka. Mungu hawezi kuchukua mtu njia panda. Mwenye anaweza kujifanyia mahitaji yake masaa yote ndio Mungu anaweza kumtumia. Mungu hatumii mvivu. Kuna wamama hapa wanalala mpaka saa 4. Mume wake anaondoka ajue hata alivaa shati gani. Yaani ukimuuliza saa hizi sio tu shati gani, hata saa hivi ajui mume wake yuko wapi. Haleluya. Ole wako kama mume wako anafanya kazi ofisini, alafu anaenda kora zimekaa hivi, wadada wale wazuri wamepaka poda, mama wanamtengeneza kola, ananukia, wanamsogelea, anaona jamani, wanajua na kufunga tai na kuirekebisha. Wao wamelala tu. Sio kama ulikuwa mkesha, unalala tu. Unafanya nini? Unafanyaje? Mapenzi hujui, kupika haujui, kuvaa haujui, kujipendezesha hujui, na bado unalala. Wakati hao wenye vyote hawana huyo uliye naye wewe, wamekaa tu wanasubiri angalau akipita siku moja wamsalimie. Usalama upo? Eh? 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 Hapa hamna cha pasta wala nani. Tunaelewana vizuri? Eh? Kwani mjaona mapasta wanakuja kanisani na ngozi zanyoshwa? Unamwangalia pale juu unasema lakini mama mchungaji leo aliko lalia. Mbona mchungaji? Haleluya. Kwa hiyo ukisikia jeshi kubwa, nimesema kama kitu chako. Mfano kama mimi ni mhubiri, natakiwa nihubiri mfululizo miezi 3 bila kupumzika, asubuhi na jioni. Nikifaulu pale, sio tena mhubiri, yani mimi ni injili. Naweza kusimama hapo sina Bible na nitakwambia kitabu hiki, kitabu hiki, na tunaondoka nyumbani. Hautanikuta nang'ang'ania hapo, kwa sababu baada ya hizo siku 90 ufahamu ule wa kiubinadamu unatoka, Roho Mtakatifu anajioperate peke yake. Na ndio maana ukiokoka ukabaki na akili zako hauna wokovu. Sababu mwenye ameokoka analia na kupigwa. Hakuna aliyempiga.